Hayo uya moja. Mambo hayo uyaagize na yote. Sorry. Mambo hayo uyaagize na kuya. Shalom. Microphone imezima. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali awe kielelezo cha waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Hilo ndilo somo.
Asante sana. Kwa hivyo tutakuwa na memory verse ambayo tutaongozwa na Brother Waweru. Karibu.
Basi namshukuru Baba wetu aliye muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Pili, na wasalimuni katika jina la Yahshua, hamjambuni. Shalom. Shalom Shabbat. Thank you. Tunaenda katika memory verse ambayo tunajua ya kwamba memory verse hiyo huwa inashika malengo ya fundisho ambalo nasoma siku ya leo. Tunajua ya kwamba memory verse ndio imeshikilia lesoni. Ukishika memory verse utakuwa basi una hiyo fundisho yote. Basi nitaweza kusoma, baadaye tutaweza kusema kwa pamoja. Kwa maana kila kiumbe cha Yahweh ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kipokewa kwa shukurani. Mstari wa 5. Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Yahweh na kwa kuomba. Basi nitaweza kusoma, baadaye tutaweza kusema kwa pamoja. Kwa maana kila kiumbe cha Yahweh ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani. Twende aya ya 5. Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Yahweh na kwa kuomba. Sasa tutasema tuweze kushikanisha ikiwa yote. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Inasema hivi: kwa maana kila kiumbe cha Yahweh ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani. Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Yahweh na kwa kuomba. Basi nitaweza kuwaweka katika vikundi ambavyo mtasema. Tutaweza kutangulia na wavulana wetu waweze kusema kwa pamoja, baadaye tuweze kuambia wasichana wetu waseme, mwishowe tumalizie na wazazi wetu. Tatangulia na vijana. Haya, semeni tusikie. Haya, twende aya ya 5. Asanti, ingawa wengine wanasema kama wamejificha hawamalizi. Twende kwa wasichana wetu. Wasichana tuseme, kwa maana kila kiumbe Haya, hiyo ni radio yenye inazimika, haina betri, ameisha kabisa. Lakini si tutarudia kwa sababu ya muda. Twende kwa wazazi. Wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani, huwa kimetakaswa kwa neno la Yahweh na kwa kuomba. Hiyo radio iko kabisa, imekaa iko full. Asante.
Asante sana. Kwa hivyo nataka kupewa wimbo moja ili tuweze kuamsha msomaji wa lesson. Wimbo moja.
Wako Wasafishe sana njia zako kwa kutii na kufuata neno. Mkumbuke sana Muumba wako siku zote za ujana wako. Zisafishe sana njia zako kwa kutii na kufuata neno. Ufurahie ujana wako, changamsha sana moyo wako, ifuate njia za moyo wako, bali kumbuka tafakari sana njia zako, kimbia tamaa za ujana, na ufuate haki na imani. Tafakari sana njia zako, kimbia tamaa za ujana, na ifuate haki na imani. Upendo, amani, utaua. Ufurahie ujana wako, fuate njia za moyo wako, bali kumbuka kuna toa machozi moyoni mwako, toa ubaya moyoni mwako, itakase sana nafsi yako, mche Yahweh kwa kutia mume. Toa machozi moyoni mwako, toa ubaya moyoni mwako, itakase nafsi yako, mche Yahweh kwa kutia mume. Ufurahie.
Asanteni sana. Sasa thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Kwa hivyo sasa tutaenda kwa lesson. Kuwe makini maana hatuna muda mrefu kwenda pole pole. Kwa hivyo najua atajua kuangalia saa. Oh, brother, karibu sana. Najua sawa na kukibu.
Asante sana. Anamsalimu nyote katika jina la Yeshua Mesia. Hamjambo? Nami sijambo. Ya kwanza ni kumshukuru Baba wetu Yahweh kwa vile amekuwa pamoja nasi na ametulinda sababu tuliingia katika makao haya, amekuwa pamoja nasi. Toa shukrani pamoja nami. Moja kwa moja bila kupoteza muda tutaenda katika lesson yetu ya leo. Na kwa sababu kila kitu kimeorodheshwa ama kimeprojektiwa pale kwa ukuta, kwa hivyo hakuna kupoteza wakati. Kiomba wale ambao wako na vitabu ya kusoma, jana wapewe microphone. Mmoja awe akinisomea swali ama maswali, mwingine asome majibu kutoka kwa maandiko. Kwa hivyo kiomba ili tuweze kuendelea na kuharakisha, sababu muda umeyoyoma. Siku ya Sabato inakuwaga na muda mchache sana na mambo ni mengi. Kwa hivyo na tunaendelea kutamatisha mkutano wa vijana, kwa hivyo ni lazima tuweze kuokoa muda. Kama wako tayari ili tuweze kuendelea. Tumesomoa somo kuu na diposa hata tumekuwa katika makao haya ili vijana tuweze kuteuliwa na kutakaswa. Utaona ya kwamba ili uteuliwe na uweze kutakaswa, yale mambo ambayo lazima utimize. Kama vile vijana wameshauriwa kwa mambo mengi, tuweze kutii amri, Mambo torati, si amri za Yahweh, si yale mambo ambayo yameorodheshwa na maandiko. Ni mambo mengi sana ambayo yamenenwa katika maandiko. Pia kwa wazazi pia, usiwe na mawa, any blemish, ili baba yetu Yahweh aweze kukuteua na kukutakasa. Ni mambo mengi tumefunzwa kwa vijana kuhusu mambo ambayo wanastahili kukaa katika kusanyiko. Mambo ya mandawa, mambo ya usherati, tuwatii wazazi, tumtii Yahweh. Kama vile tumeambiwa ukienda kwa washroom, hiyo ni kuonyesha hutii. Sababu wewe unatumia, unangoja mtu mwingine akuje akuondolee. Ingine uwe mwili wako sio mzuri ama wewe si timamu kamili, unaweza ondolewa. Lakini kama wewe ni mtu ambao ni timamu, wewe sio mtoto, pengine uwe mtoto ama uwe na mambo ya kimwili ambayo si mazuri, unaweza ondolewa. Katika Israeli walikuwa waambiwa wachimbe shimo alafu wafanye nini? Sasa unaiwacha wazi, unangojea mtu mwingine akuondolee. Hiyo ni kutii ama ni kutii ama ni kwa kutii? Hivyo hiyo ni mambo ambayo ya kwanza yanaonyesha wewe unatii ama hutii. Kama ni kikombe ukitumia unaacha chini, unangojea nani akuchukulie? Yeah? Kijiko unakula unatupa. Ukiamuka unaacha blanketi, wewe unaenda. Mattress unakanyaga na matope. Hiyo ni kutii ama ni kukotii? Na unagojea utakaswe na uteuliwe. Sio mambo makubwa, ni mambo masha. Wewe unaongea vibaya, ukiambiwa na mzazi jambo, unanuguna, unaongea vibaya. Kwa hivyo ili tuweze kuteuliwa na tuweze kutakaswa, kuna yale mambo ambayo yataelekezwa na maandiko. Swali la kwanza, somewe.
Je, tunaweza kuwa wakamilifu katika dunia hii?
Unaweza kuwa kamilifu katika dunia hii.
Mathayo 5 aya 48.
Mathayo 5
Aya 48.
atusomewe.
Sema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu Baba yenu wa mbinguni.
Sema hivi. Na agizo ya kwamba tuwe wakamilifu kama nani? Alivyo mkamilifu. Lazima tuwe watu wakamilifu kwa kila jambo. Kwa maneno ambayo tunaongea, kwa vitendo kama baba we, na tuwe kielelezo. Mpaka kwa mavazi uwe kielelezo. Kwa kila jambo unalolifanya uwe kielelezo. Hata kutembea lazima uwe kielelezo. Hata kutikua katika kusanyiko kama siku ya leo, wewe unalala, hiyo ni kielelezo mzuri. Ama watu wengine wanasema ni kutafakari, wengine una meditate yale ambayo tunaongea, hiyo ni sawa, lakini uwe kielelezo kama vile Muumba wetu aliye mbinguni. Swali la pili,
Je, tunaweza kuwa bila kosa?
naweza bila kuwa kosa.
Waefeso 1 aya 4.
Efeso 1 aya 4 inasema namna gani?
Inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka msingi ya ulimwengu, ili tuwe wateule wasio hatia yake.
Swali linauliza namna gani? Tunaweza kuwa na hatia mbele za Yahweh? Tunaweza kuwa wakamilifu? Eh? Hivyo sababu inasema kama tulivyochaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hivyo tumechaguliwa. Na kitabu kingine kinasemaga we are like spectacle. Sisi ni kama kioo, ndio? Kioo maana yake ni namna gani? Na tuongee, mimi ni kuelekeza tu. Ina reflect. Kwa hivyo wale watu wako nje ya kusanyiko wanajiangalia na huwa wakiwa wakisema kama unaona watu wa Sabato wamefanya hilo jambo, hilo jambo ni mzuri. Kwa hivyo ukifanya jambo ambalo sio mzuri, wataiga hiyo mfano. Hata watoto wako nyumbani ukiwa mzazi, kama wewe unaharibu Sabato, wewe unavaa nguo, unaenda uchi, wewe ni mtu wa kuongea mabaya, Wataiga hiyo mfano. Wewe ni mtu wa kupiga makelele, wewe ni mtu wa kupika chakula saa 3, jana yako si atafanya vile vile. Kwa sababu tufanye mambo ambayo sisi ni watu tumeteuliwa ama tulichaguliwa kabla ya misingi ya dunia. Swali la tatu,
Je, kusanyiko linaweza kuwa teule na lisilo na mawaa?
kusanyiko linaweza kuwa teule na lisio na mawaa.
5:20.
Kusanyiko ni nyumba. Hii nyumba. Haya, Waefeso, tuone Waefeso.
Sema apate kujiletea kusanyiko teule silo na ila wala nanzi wala lolote, bali liwe teule silo na.
Inasema namna gani? Kwa hivyo tumeulizwa kwamba je, kusanyiko linaweza kuwa teule na lisilo na mawaa? Ni swali tunaulizwa. Na upande yule mwingine linaweza kuwa na mawaa? Naweza kuwa, kwa sababu sisi ndio tunaweza lifanya liwe namna gani? Lakini ujue ya kwamba baba wetu haja jiasha bila kusanyiko ambao halina mawaa. Kwa usifikiria kwamba vile mnafanya kwenu dunia inafanya namna gani? Kuna hiyo. Najua kuna watu wengine kama vijana wakiwa shule nasema sio lazima masomo, sio lazima nini. Kuna watu wengine sana hawajasoma, na unafikiria kwamba watu wengine hawasomi. Lakini wakuja kuambia watu mimi nilikuwa mwerevu. Sasa hiyo inakusaidia namna gani? Kuonyesha kwa makarata. Sasa kuambia watu mimi nilikuwa mwerevu, nilikuwa najua Kiswahili, nilikuwa najua mahesabu. Sasa hiyo kuna maana gani? Kwa hivyo kusanyiko lisio na mawaa liko na linaweza kuwa. Swali la 4.
Ile utaratibu wa imani ulivyo. Ikiwa wewe umeasi sheria hiyo, wewe si wa imani. Kwa hivyo hatuwezi kukuita wa kusanyiko, sababu umetoka nje ya kusanyiko.
Asante. Kwa hivyo tumeongezewa. Na unajua muda wangu
Hatuna muda wa kuongezea kwa sasa, tutaongezea baadaye. Tafadhalini tutulie.
Swali la 4.
Swali la 4.
Amri za Yahweh ni takatifu?
Amri za Yahweh ni takatifu.
Warumi 7:12.
Warumi 7:12.
Na 2.
Inasema basi torati ni teule na amri ni teule, haki.
Nasema namna gani? Torati ni teule. Naambia torati ni takatifu ama ni teule? Na ile amri ni takatifu. The law is holy. The commandment is holy. Kwa hivyo mambo ya baba yetu Yahweh yametakaswa na yameteuliwa na ni mazuri, haina mawaa, haina makosa yoyote. Kwa hivyo unapocheza na amri moja, kwa mfano naambia usizini na wewe unazini. Kama vile vijana huwa wanasema mimi sijabatizwa, niko na ruhusa ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Ya kufanya makosa. Ate uko na ile room. Ate wakati utabatizwa hiyo makosa yote itafanya nini? Na unamjua baba yetu Yahweh na unalitaja jina lake. Tunajua amri. Hapo hamtaki kuongea sana, lakini wewe utajikuta katika ile shida ya kwamba wewe ulivunja amri kwa sababu unaijua. Kwa hivyo ni vizuri ili tutakaswe na tuteuliwe, lazima tuanze kujikinga mapema, kwa sababu amri ni nini? Ni teule, si ndio? Na torati pia ni teule. Lazima tujihadhari sana wakati unaongea, unatembea, unafanya jambo, wakati uko mahali popote, ili uweze kuteuliwa lazima uzingatie na ujue haya maneno. Swali la sita, la tano.
La 5.
La tano.
Je, Tunapaswa kuomba kwamba watu wawe wateule na wasio na mawaa.
Sisi kama binadamu tunaweza omba, kwa mfano uniombee mimi niwe nimeteuliwa na nisiwe na mawaa. Unaweza niombea?
Thesalonike ni wa kwanza 5:23.
Nasema namna gani?
Yawe wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Tuanze. Yawe wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu ihifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake mkuu wetu Yahshua Mesia.
Jibu limepatikana. Kuna mtu anaweza kuombea? Kuna mtu anaweza kukufanya wewe uwe bila mawaa? Hakuna, ni yeye peke yake. Kwa hivyo wewe unasema baba yangu, sijui sister yangu, naenda kusanyiko ni kama ni hapana, hakuna. Wewe ni Yawe peke yake anaweza kukufanya uwe umeteuliwa, umetakaswa na hauna mawaa. Kwa hivyo ni bidii yako. Unaweza teuliwa bure? Huwezi teuliwa bure. Kwa hivyo lazima utie bidii, furahishe baba yetu Yawe, uzitunze zile amri na mienendo yako iwe mzuri, ili baba wetu aweze kukuteua na usiwe na mawaa. Unaweza chaguliwa kazi yeyote na hujahitimu ile mambo inahitajikana. Atiwaambiwe wewe utasimamia ministry fulani ama utachaguliwa mahali fulani wa maji. Lazima uchaguliwe kulingana na matendo ya imani yako. Swali la sita,
Naweza kumuona Mesia?
tunaweza kumuona Mesia bila kutakazwa? Ibrania 12:14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo uteule ambao hapana mtu atakayemuona Yahweh asipokuwa nao.
Tumeambiwa tufanye nini? Tafuteni kwa bidii na kuwa na amani na watu wote. Hiyo ni kifungu ya kwanza. Uwe mtu wa amani popote uendapo. Sio mtu wa fujo. Ukiwa nyumbani, mtoto mtukutu, mtu wa kuwatusi watu, hata kwa vijiji yenu. Unajua kuna watu wa Mesia, lakini kwa vijiji ni watu wa kusubua wa. Wewe sio mtu wa kusema ati mimi nawaka ile moto ya samawati, ile samawati blue. Sio mambo ya kusema kuwa mtu wa kusanyiko. Hata isipokuwa ni imani, vile ningekufanya wewe. Hapo iko imani? Hapo hakuna imani. Uwe mtu wa amani, mtu ambaye ni mtulivu, mtu ambaye analeta amani katika kusanyiko, sio mtu wa kusarabatisha. Unaona kuna watu watu ni kiberebere, wale watu wa kusarabatisha watu kwa kusanyiko. Usiwe mtu kama nani? Huwezi muona Mesia. Na wale watu wanaleta mgawanyiko katika kusanyiko. Na huo utakatifu ambao hauna mtu atakayemuona Yeshua. Twende swali la 7.
Je, mapenzi ya Yawe kwamba tuwe?
Ni mapenzi ya Yawe tutakazwe.
Kwanza 4.
Nasoma.
Tatu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Yawe, haswa kwenu epukane usherati.
Hebu rudia tena. Maana haya ndiyo mapenzi yenu.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Yawe, haswa kwenu epukane uasherati.
Muepukane na uasherati. Kuna uasherati wa makusanyiko na uasherati wa mwili. Yote tufanye nini? Kane nayo. Hivyo hiyo mambo ikiwa imeandikwa hapo ilionekana hii iko. Paulo alikuwa anasema hata kuna mambo mengine yanasikika katikati yenu ambayo haiko katika wapi? Kwa mataifa. Ikiwa wewe kuna usherati wa dini na usherati wa mwili, hutamuona Yawe na huwezi takaswa, huwezi teuliwa.
Na ukiwa umeketi tu hapo na unajua ulikuwa umefanya usherati mwezi ujao ama jana juzi, na bado unasema mimi ni Mmesia na nangojea kutakaswa. Hakuna kitu kama hiyo, si ndio? Tuepukane na nini? Na usherati pande zote mbili. Usherati wa dini na usherati wa kimwili. Hiyo tuepukane nayo, na baba yetu ndiye anakuona na mambo itakufuata wewe mwenyewe. Huwezi jificha katika kusanyiko. Kuna mambo yatafanya nini? Yatakufuata. Tunakumbuka wale watu walikuwa wanafanya usherati, walidungwa na ile mkuki, si ndio? Ile jina la yao iliweza kufanya nini? Kuheshimika. Hata wewe kuna ile mambo yatakufuata. Unaweza patwa na ile magonjwa, venereal diseases na mengine, ili uweze kupatikana. Twende swali la 8.
Je, waume wanaweza na ambao
Sasa twende kwa wanaume ambao hawapendi wake zao, wanaweza kutakazwa. Kuna wengine wanasema mimi ni dume, mimi ndiye farasi, mimi ndiye kusema kila jambo, hawapendi wake zao. Piga sufuria mateke watoto nini, hakuna kulipa school fees. Asubuhi akitoka sabato anaitisha maji moto na hakuna moto ilikuwa imewakishwa. Uone?
Waefeso ni 5:20.
Nasema namna gani?
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Mesia naye alivyolipenda kusanyiko, ajitoa kwa ajili yake, ili makusudi takase na kulisafisha kwa maji ya neno, apate kujiletea kusanyiko teule lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe teule lisilo na mawaa.
Yo. Kwa hivyo enyi wanaume wapendeni wake zenu. Kama wanaume hawapendi wake zao, kusanyiko haliwezi kuwa nini? Yaani mumetoka nyumbani na mlikosana usiku kabla mfungue sabato ama wiki hiyo yote. Alafu mnakuja kwa kusanyiko kuongea, mnaongea kwa ajili ya kunakili mambo. Naekelea karatasi kwa meza, asome asisome, we umepeleka ujumbe. Wanaume ambao hawapendi wake zao na wale wengine, nyinyi vijana mko na wanawake? Ndio. Ndio nyinyi mmevuka masikio. Lakini wale watarajiwa, si ndio? Kuna wale watarajiwa wako working class, si ndio? Unajua hivyo. Kusanyiko haliwezi simama kama nyinyi mnavurugana kwenu. Mimi sijui, lakini wewe ndio unajua. Pia wanawake saidi ile ingine hamjapewa ruhusa, ndio? Kutotii. Kwa hivyo lakini hapa wanaume wamehimizwa wapende wake zao. Mimi nikiwa mmoja wao. Kama humpendi, hakuna kusanyiko litakuwa limeteuliwa na limetakazwa. Hiyo ni jambo ambalo linaonekana hapa siku za leo, sababu boma zingine zimesarabaratika. Sababu communication is very poor, lack of forgiveness, kusameheana haiko, mtu hajui majukumu yake, si ndio? Na ile mambo ya kunuguna nuguna, Na ile mambo ya kurushiana maneno mbele ya watoto, mbele ya kusanyiko, barabarani, kazi, nyumbani. Hiyo mambo isiwe katika boma zetu, sababu haitaleta kutakazwa na kuteuliwa kwa makusanyiko. Tujihadhari sana wanaume na pia wanawake, tujihadhari, tuweke boma zetu. Tusije nikasimama hapa na mimi nina ule unafiki ndani yenu, ndani yangu, naendelea kudhoofisha kusanyiko la baba wetu Yahweh. Tunajifanya watu waaminifu, watu wenye imani mbele za watu, lakini manyumbani mwetu tuko na mashida mingi. Na ukiitwa semina unasema nani ataenda kunifundisha, na kwako kumeporomoka. Hiyo ni mambo ambayo haiwezi stahilika katika kusanyiko. Kwa hivyo tunaweza tu tunatoa dhabihu ambazo haziwezi kubalika na baba yetu. Swali la 9, soma haraka.
Je, habari ya kuteuliwa na kutakaswa ni ya kale vipi? Je, inatupasa kushukuru kwa kuishi maisha ya kuteuliwa na kutakaswa katika enzi hii?
Tunaulizwa na kwamba hiyo mambo ya kutakaswa ni ya kale vipi? Ni ya kale vipi? Na inatupasa kushukuru kwa kuishi maisha ya kuteuliwa. Wathesalonike tusomee hapo.
Wa pili 2 nasema, Kwamba
2:13.
2:13, lakini imetupasa sisi tumshukuru Yahweh siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Yahweh, kwa kuwa Yahweh amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kuteuliwa na Roho na kuiamini kweli.
Tunapaswa kushukuru. Hakuna mtu ako katika hii nyumba kwa ile hali ya kupenda kwa ama kupenda kwangu mimi. Kwa sababu tuliteuliwa tangu msingi wa dunia wakati tulikuwa unafanya nini? Naumbwa. Kwa hivyo tunastahili kushukuru. Kwa sababu tumesema habari ya kuteuliwa na kutakaswa ni ya kale vipi? Ni tangu kuumbwa kwa msingi wa dunia. Kwa hivyo tushukuru. Na ndiposa huwa anasema sisi ni kielelezo. Uwe kielelezo ukiwa shule, uwe kielelezo. Ukiwa nyumbani, uwe kielelezo. Ukiwa kwa kusanyiko, ujue wewe ni mfano wa kuigwa. Kwa hivyo wamesia lazima tujihadhari. Wakati unaongea, wakati unatenda jambo, wakati unavaa, wakati unahubiri, sababu tuliambiwa tuchunge ile maneno ambayo tunahubiri, kwa sababu inaweza kuokoa wewe na iokoe wale ambao unafanya nini? Unahubiria. Kwa sababu hii hali ya kuteuliwa ni ya zamani. Ujue wewe ni mtu ambao ni wa dhamana sana katika mbele za baba yetu Yahweh. Ni watu wengi sana wako nje hawajui kweli, lakini wewe usije ukacheza na hii neno la baba wetu Yahweh. Kwa hivyo ni ya dhamana tumshukuru baba wetu na tusilete mchezo. Wewe usitoke nyumba ya baba, utatoka uende wapi? Kuzuri ni wapi? Kwa Yahweh. Swali la 10.
Je, tunaweza kuwa wateule kwa kutegemea nafsi zetu wenyewe?
Ndio.
Yohana 14:26.
Ndio.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho mteule, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, kuwafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Je, tunaweza kuwa wateule kwa kutegemea nafsi zetu wenyewe? Hapana.
Hapana.
Ni Roho nani? Roho mteule. Usitegemee masomo, sababu wewe uko na shahada, uko na mali, uko na ng'ombe, uko na punda, uko na tuktuk, uko na baiskeli, uko na shamba, uko na helikopta, uko na watoto. Hiyo yote usitegemee. Bora tumtegemee Roho mteule. Na tusije tukadhihaki Roho mteule. Na tusije tukajivuna sisi wenyewe. Sijui nimetoka royal family, nimetoka wapi, nimetoka ile hapana. Wewe hatuwezi tegemea nafsi zetu. Tukitegemea nafsi zetu tutakuja kuanguka. Swali la 11.
Je, watu wanaopendezwa na ulimwengu na wanaopenda mambo ya ulimwengu wanaweza kumpokea zawadi hii?
Ndio. Watu wanaopenda ulimwengu, kama vile vijana wanasema kwanza ni kule maisha kidogo, alafu nitarudi sabato baadaye. Ama wengine wanasema wakula kule, wakula kule kaba kidogo kidogo, alafu watafanya nini? Niojaoje dunia. Alafu nafikiri baba yetu anataka ile maganda. Nafikiri baba yetu anapenda ile maganda. Wakati si unaenda unachuna nyanya, zile inaitwa matosha. Ndio? Nafikiri baba yetu anapendaga namna hiyo. Wewe unajifurahisha na anasa za dunia, mambo ya dunia. Haya, naulizwa, watu wanaopendezwa na ulimwengu, wanaopenda mambo ya ulimwengu, wanaweza kupokea zawadi hii, karama hii? Somea hapo Yohana 14:17.
Je, Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Ulimwengu huwezi fanya nini? Hauwezi utambua. Sisi tunakaa, sisi ndio tunaweza tambua kwa sababu anakaa ndani yetu. Kwa hivyo lazima tujichunge. Mambo ya dunia tuachane nayo, anasa za dunia, usherati, unywaji wa pombe, hiyo mambo ya anasa, kalama, hiyo mabashi tulikuwa tunasema hapa na vijana, ndio vijana, hiyo mambo ya kaya nini, ulimwengu, mambo ya mavazi, catwalk yote.
Mambo ya kutembea hapa na pale. Unasifu kazi, pesa kuliko baba yetu. Huwezi pokea hiyo. Hiyo yote huwezi pokea. Lazima uwe katika ndani ya Mesia Yahshua ili uweze kupokea hayo mambo. Huwezi rithi mambo mbili. Huwezi rithi dunia na urithi uzima wa milele. Huwezi rithi mambo mbili. Lazima moja ifanye nini? Pote. Lazima moja ikuashe. Lakini umepewa siku 6 za kufanya nini? Za kufanya kazi. Sasa usisumbue watu na kukopa kopa mali ya wenyewe hapa kwa sababu hutaki kufanya kazi. Kufanya nini? Kukosa kufanya kazi unajua ni kuvuja amri. Unajua hivyo? Amri ya nne inasema namna gani? Ikumbuke siku ya Sabato, siku 6
Kufanya kazi yako
usipofanya kazi ujue ni kuvuja amri. Lazima ufanye kazi, hakuna jambo lingine. Na usipofanya kazi hata kukula usifanye nini?
kule.
Usile. Sababu kazi lazima tufanye, lakini tuwe kwa kiasi. Swali la 12.
Je, watoto wa Yahweh watajua kuwa wana zawadi hii?
Watoto wa Yahweh watajua ya kwamba wako na zawadi hii. Yohana 14:17 pia. Ha? Hiyo hiyo tu, rudia tu.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa ndani yenu, naye atakuwa ndani yenu.
Je, watoto wa Yahweh watajua ya kwamba wana hiyo zawadi? Sababu tunafanya nini? Kwa ndani yetu na tunamtambua. Hivyo watoto wa Yahweh, watoto wa Yahweh. Kama vile Abrahamu alikuwa anaitwa nani? Rafiki wa Kuitwa rafiki wa Yahweh lazima utie bidii na kumtambua huyu ama hii karama ama hii zawadi iko ndani yetu, lazima tumkaribie Yahweh kwa kila jambo, kwa kumsifu Yahweh kwa matendo, kwa nyimbo, kwa mahubiri, kwa vitendo, sio kwa kusanyiko, mpaka nje ya kusanyiko.
Yahweh.
Lazima uwe mtu wa kuaminika nje na ndani kwa mataifa. Lakini siku hizi unasikia hata wamesia wakisema kuajiri kijana mwanayuthi ni hatia, sababu mimi nimekuajiri wewe unataka uamuke saa 2 wakati naamuka. Wakati unaenda sikukuu ya vibanda huwezi niomba ruhusa kwa sababu najua ati najua wewe ni mumbezi. Lazima tuwe watu ambao watapewa hizi karama na zawadi kwa matendo yetu, hata kama sisi ni wazazi, kila mmoja wetu tuwe watu wa kuwajibika, watu wa kuaminika kila mahali, kwa kila jambo. Na inaanza hapa tu. Haya, tuendelee swali la 13.
Je, wale walio na zawadi hii watajisifu?
Ndio, wale walio na zawadi hii watajisifu. Some
Yohana mstari wa 26.
15:26.
Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli tokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Naelezewa ya kwamba lakini ajapo huyo msaidizi atakayempelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atakayekuwa Baba, yeye atafanya nini? Tumeulizwa ya kwamba tunastahili kujisifu. Yeah? Hatufaa? Ile hali ya kuambia watu wengine nyinyi mtapata uzima, mtaenda katika ule moto uwakao, mchomwe. Bana, ustahili kujisifu, mimi ndiye niko na ile roho ya kweli, niko na hiyo zawadi. Ustahili kufanya nini? Jisifu. Hiyo ni makosa. Hiyo ni aina ya kiburi. Kwa hivyo hiyo tumekanywa ya kwamba tusiwe watu wa kujisifu, na ni kwa kila jambo. Kwa kila jambo usiwe mtu wa kiherehere. Hata kwa kusanyiko usiwe mtu wa kiherehere. Kwambia wale watu wengine, sijui wewe, mimi niliamini, sijui mwaka gani, wewe ulikuwa ulizaliwa juzi juzi, hakuna kitu unajua. Unajua maneno iko. Usiwe mtu wa kudharau wale watu wengine, sababu kwa kujisifu ni kwa aina nyingi.
Usi mtu wa kujisifu. Kuwa mtu mpole. Watu ndio wanajua unajua mane. Sio kusimama kwa vijana wale wengine unaambia wewe uliamini juzi. Kuna kitu unajua. Wewe unajua nini? Hapana. Usiwe mtu wa kujisifu. Hata ikikuja kwa hali ya mali na kila kitu ama masomo. Sijui nimesoma shahada ngapi, hapana. Kwa kila jambo usiwe mtu wa kujisifu. Kuwa mtu mpole. Na baba yetu atazidi kukuongelea hizo zawadi. Swali la mwisho.
Mesia alisema Roho wa kweli angemtukuza nani?
Mesia alisema Roho wa kweli angemtukuza nani?
Yohana 16:14.
Yohana 16:14.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu kuwapasha habari.
Tumeambiwa kwamba yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hivyo ni nani huyo Mesia alisema Roho wa kweli angemtukuza nani? Tukuza nani? Baba wetu Yahweh. Kwa hivyo ni vizuri ili tuweze kupokea, tuweze kuteuliwa na kutakaswa. Hayo ni mambo ambayo tunastahili kuzingatia ili tuweze kuteuliwa na kutakaswa. Kwa mfano tumeambiwa kwamba lazima tumtii baba yetu, tutii amri, sio watu wa kujisifu, watu wasiopenda anasa za dunia, ni watu ambao wanapenda kutii amri za baba yetu Yahweh. Tujiangalie nafsi zetu katika manyumbani mwetu, sisi wazazi na wale wengine, tujaribu kuanzia kusanyiko katika manyumbani, maboma zetu. Kusanyiko sio hapa. Pia vijana pia tuwe watu watiifu, wasiopenda anasa za dunia, na tutaweza kuteuliwa na kutakaswa. Baba wetu aweze kubarikia neno lake.
Asante sana brother kwa ajili ya hiyo nafasi. Sasa nimeeleweka? Umesikika? Kuna dakika ngapi? Kuna dakika ngapi? Ha? Kuangalia. Lakini amekuwa kielelezo. Na hata ndio sababu sikumwambia ile dakika atatumia, kwa maana nilikuwa najua ataweza kujivima. Tulikuwa tumeongea. Hivyo asante. Wengine tafadhali mfuate hiyo mfano. Mbona mnalala? Sasa baada ya habari, baada ya taarifa ya habari, kuna kuanga na kitu inaitwa muhtasari wa nini? Kaambia mzee mmoja, kwa ajili ya wale wamefika nyuma ama wale hawakuwa tukianza, afanye tu ile inaitwa summary.
Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato.
Tuwe tukimeandikiwa kuweza kufundishwa. I want to take
Njoni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo.
Shege. Ukisikiza lesson kianza, haya, patie muhtasari wa habari.
Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Shalom. Jambo katika Mesia. Lesson ilikuwa inatufunza kufanya nini? Kutakaswa na kuteuliwa. Asanti. Alafu ikatuuliza, je, kuna mtu anaweza kuwa mkamilifu? Tulisikia Yahweh akitusaidia tutakuwa wakamilifu ama hatuwezi kuwa wakamilifu? Tutakuwa wakamilifu. Na tena tukaulizwa, je, mtu atajiwezesha na nguvu zake mwenyewe kuwa mteule? Tulisikia tutakuwa na nguvu zetu ama ni nguvu kutoka kwa Yahweh. Tena tukaulizwa, je, mtu kama ni mume kama hapendi bibi yake ataweza kuwa mteule ama tulisikia namna gani hapo? Hiyo ilituonyesha tukae na amani ama tukae kwa farakano. Tena ikatuuliza, je, mtu ataweza kusema kwamba anajiweka kwa nguvu zake mwenyewe? Tuliambiwa unajiweka kwa nguvu zako mwenyewe ama nguvu kutoka kwa Yahweh. Tena tuliulizwa, je, kuna kipawa kutoka kwa Yahweh ambacho tunapewa? Tuliambiwa kuna kipawa ama hakuna. Kipawa kile kiliambiwa ni Roho Mteule. Tena tukaulizwa, je, ni vizuri kujisifu? Tuliambiwa kujisifu ni mzuri ama ni mbaya? Asante, naona tulikuwa pamoja. Hebu tusomee haraka haraka Timotheo wa pili 2 mstari wa 20.
Kwa hivyo tumeambiwa tukae kulingana na mapenzi ya Yahweh, tukifanya amri zake, tukae ndani ya Yahshua, tutakuwa tumeteuliwa na tumetaka.
Sema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, na vingine vina heshima na vingine.
Inasema nini? Tunaambiwa kwamba katika nyumba kubwa kama hii, sio dhahabu peke yake iko, sio shaba peke yake iko, kuna zingine za udongo na zingine za miti na za nyasi, na kuna zile za kazi ya heshima na zingine ambazo ni kazi haina nini. Si hata kwa nyumba kuna ragi. Ragi ina heshima. Yeah? Inafanya kazi mzuri ndio, lakini ina heshima hapa haina. Aye, ukiingia kwa nyumba ukute ragi hakuna, utajisumbua sana, wewe ilienda wapi? Ukikuta kativi hakuna. Haya. Sasa tunatakiwa kuwa watu wenye heshima. Tutafanya nini? Hebu tusome mstari wa 21. Haraka haraka.
Inasema basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Yahweh, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Shalom. Tukitakaswa na tuteuliwe, tutakuwa vyombo vya dhamani ambazo ni za heshima mbele ya Yahweh, za kufanya kazi yote nje. Kwa hivyo tukijitakasa, kufuata neno la Yahweh, kufuata amri zake, tutakuwa vyombo muhimu sana. Kuna ile chombo chako ambacho unasema wakati wowote unaenda kufanya kazi, hata kwa jembe. Kuna ile jembe mzee anasema hii jembe ni yangu na sitaki mtu aguse, maana akishika hiyo ndio anaweza kufanya kazi mzuri. Sisi nasi tukiwa wateule mbele ya Yahweh, tutakuwa vyombo ambavyo ni za thamani kubwa katika kazi ya Yahweh. Tumalizie na Warumi 2. Warumi 2 haraka haraka, mstari wa kuanzia mstari wa 9.
Nasema atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Warumi 2.
Mstari wa
Hebu anzia 6. Anzia 7.
7. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika watapewa uzima wa milele.
Wale ambao kwa saburi, simamia hapo kidogo. Hebu soma neno moja moja haraka haraka.
Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema
Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema,
wanatafuta utukufu na heshima
wenye kutafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, watapewa nini?
na kutokuharibika watapewa uzima wa milele.
Kwa hivyo wewe ukifanya bidii ya kuwa mtu mteule, mwisho mwisho utapewa uzima wa nini? Haya, na kama ni kinyume cha hayo, soma haraka haraka hapo chini. Inasema nini?
27
27.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 ndio.
Na wale wenye fitina wasiotii kweli
Wale wasiotii kweli
bali wakubalio dhuluma
bali wanafurahia mambo ya dhuluma wapatapata hasara na nini?
watapata hasara na ghadhabu. Na ghadhabu.
Mstari wa 13 malizia.
Wa 13.
Inasema nini?
Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Yahweh,
Sio tu kusikia kunafanya mtu awe haki mbele ya nani?
bali ni wale waitendao sheria
Wale wanaofanya sheria ndio watahesabiwa kuwa nini?
watakaohesabiwa haki.
Kusikiliza lesson ukiwa umeangalia msomaji hivi haitoshi, ni usikie na ute ndio uweze kuteuliwa na kuchaguli. Shalom. Hiyo ndio muktasari.
Thank you very much. Umeingia. Asante sana. Kwa hivyo tutakuwa na nyimbo mbili, alafu tuweze kituenda North Break. Watu wa North Rift. Hapa. Watu wa North Rift. Mko? Kama hawako? Wako? Simameni, simameni, simameni. Mkuje hapa mbele. Watu wa North Rift. Nimeitana watu wa North Rift wote. Hawezi toshea hapa? Ha? Haya, baadhi watu wa Kitale na wapi? Oltum kujeni. Kujeni watu wa Oltum. Kuja, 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 asante. Kuja, kujeni, kuja ukiimba tu hakuna shida.
Dengal jopa changanji.
Manye de jeminyi na kulumo yamba wala kinginde.
Amba wala kinyi dengal jopa changanji.
Manye ketumjino babonyo we tumwai jarela amba wala kinginde.
Tumwa jorela amba wala kinyi dengal jopa changanji.
Manye ketumjino nyu yawe we tumwai jarela amba wala kinginde.
Tumwa jorela amba wala kinyi dengal jopa changanji.
Manye ketumjino inde nyo we tumwai jarela amba wala kinginde.
Tumwa jorela amba wala kinyi dengal jopa changanji.
Manye cheborotono kurosito.
Amba wala kinyi dengal jopa changanji.
Manye na jemindi na kulumo.
Amba wala kinyi dengal jopa changanji.
Manye chemalaiti na kibesito.
Amba wala kinyi dengal jopa changanji.
Manye ketumjino babonyo we tumwai jarela amba wala kinginde.
Tumwa jorela amba wala kinyi dengal jopa changanji.
Manye ketumjino inde nyo we
Tumwa jorela amba wala kinyi dengal jopa changanji. Makao yangu yako Sayuni, ya dunia hii ni kama hema, naelekea kwetu Sayuni. Makao yangu hata milele, makao yangu yako Sayuni, ya dunia hii ni kama hema, naelekea kwetu Sayuni.
hata milele. Yako Zion, Zion,
Makao yangu hata milele. Baba naomba safari njema ya kuja kwako kule Sayuni. Mimi ni mwenye dhambi, samehe, nifike kwako salama Baba. Baba naomba safari njema ya kuja kwako kule Sayuni. Mimi ni mwenye nisamehe, nifike kwako salama Baba. Tamaa za mwili zinanifuata, matatizo ya kifamilia, misongamano ya mahubiri, safari ngumu Baba nipe uwezo. Tamaa za mwili zinanifuata, matatizo ya kifamilia, misongamano ya mahubiri, safari ngumu Baba nipe uwezo. Baba naomba safari njema ya kuja kwako kule Sayuni. Mimi ni mwenye dhambi nisamehe, nifike kwako salama Baba. Baba naomba safari njema ya kuja kwako kule Sayuni. Mimi ni mwenye dhambi nisamehe, nifike kwako salama Baba. Nikimaliza safari yangu, hata mwili wangu nitauacha, dunia yote na vilivyomo moyoni mwangu atarudi Baba. Nikimaliza safari yangu, hata mwili wangu nitauacha, dunia yote na vilivyomo moyoni mwangu atarudi Baba. Baba naomba safari njema ya kuja kwako kule Sayuni. Mimi ni mwenye dhambi nisamehe, nifike kwako salama Baba. Baba naomba safari njema ya kuja kwako kule Sayuni. Mimi ni mwenye dhambi nisamehe, nifike kwako salama. Tumewekewa taji na Yahshua, nitapokea nikitazama. Yahshua Mesia unikumbuke, siku ya uzima nimewekewa taji na Yahshua, nitapokea nikitazama. Yahshua Mesia unikumbuke, siku hiyo ya uzima. Simama mbele yake Yahshua, utaje yote kwa Yahshua, simama mbele yake Vyote kwa Yahshua, simama mbele yake nawe utapokea uzima. Nina furaha moyoni mwangu nikisikia habari njema ya kuja kwake Yahshua Mesia. Siku hiyo ya uzima nina furaha moyoni mwangu habari njema ya kuja kwake Yahshua Mesia. Siku hiyo ya uzima, simama mbele yake, utaje vyote kwa Yahshua, simama,
Simama mbele
Yahshua nawe utapokea
uzima, nikikumbuka makosa
yangu. Ninamwendea pale mtini,
Yahshua Mesia
unikumbuke siku hiyo ya uzima, nikikumbuka makosa yangu. Ninamwendea pale mtini, Yahshua Mesia unikumbuke siku hiyo ya uzima, simama
utaje
vyote kwa Yahshua, simama mbele yake Yahshua, nawe utapokea uzima.
Simama,
Simama mbele yake Yahshua, utaje vyote kwa Yahshua, simama mbele yake Yahshua, utapokea
uzima. Kwa heri ndugu, kwa heri
ndugu,
sisahau
neno la Yahshua,
tusipokutana sisi sote tutakutana Zayuni. Kwa heri ndugu, kwa heri nyote,
tusisahau neno la Yahshua,
tusipokutana sisi sote tutakutana Zayuni. Simama
mbele yake Yahshua, utaje vyote kwa Yahshua, simama mbele yake Yahshua, utapokea uzima.
Simama mbele yake Yahshua. Asanteni sana, barikiwe sana, asanteni sana. Sasa tutakuwa na mzee mmoja ataweza tuongoza kwa maombi ili tuweze kwenda kitu inaitwa health break.
Isaya alitabiri mataifa yatapiga jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato.
Kuna watoto wawili wanahitaji maombi,
Njoni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo.
wakuje.
Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Huwa watakuwa na wazee wawili ambao watakuwa watuongoza na maombi.
Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa.
Hao watawekelea wazee watoto mikono. Kuna wale wataweza kuna yule mwingine atatuombea kwa jumla.